You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni mwaka huu 2023 mwezi April, rapper Childish Gambino aliweka wazi kuwa wimbo wa This is America mwaka 2018 hapo mwanzo kipindi ambacho anautayarisha ilikuwa ni diss track kwenda kwa Drake, lakini akabadilisha na kupelekea kuzungumza matatizo ambayo Wamarekani wenye asili ya watu weusi wanaoyapitia, hasa kuonewa na maskari wa kizungu na mambo mengine ambayo aliyazungumzia kwenye kazi yake muziki. Na alizungumza haya kupitia GQ Mag. Ni kwa surprise kwa watu, kwani mashabiki hawakuwahi kuona sintofahamu ama beef kati ya wawili hawa, yani Childish Gambino pamoja na Drake, na ye mwenyewe hapo akuelezea ni nini ambacho kilimfanya kutaka kuiandika hiyo kazi kwa diss track kwenda kwa Drake. And wiki hii siku ya Jumatano, rapper Drake kupitia tour yake itwayo All a Bra Tour iliyoanza Julai 5 huko Chicago, sehemu itwayo United Center, kwenye seti ya rapper huyu ambaye alitumbuiza tracks 35 kwenye moja performance ambayo alikuwa akifanya, ndipo akaamua kujibu, yani ama kurusha kijembe kwa Childish Gambino, ambapo kwenye stage ambayo alikuwa akitumia kutumbuiza kuna maandishi yakiwa na display yakisomeka hivi: "The overrated and over-awarded hit song This is America was originally a Drake diss record." Yani Drake kitendo cha kusema kuwa wimbo wa This is America hapo mwanzo ilikuwa ni diss track kwenda kwake, ni wimbo ambao ni kama ulipendelewa sana, ulipewa nafasi pakubwa na hata kupewa tuzo ambazo hazikustahili. Na ukumbuke kwa mwaka 2019 wimbo wa This is America ulikuwa ni miongoni mwa nyimbo ambazo zilishinda tuzo za Grammy. So Drake ametaja kazi yake muziki kama ni single ambayo ilipewa tu hadhi ya juu lakini haikustahili na hata kupewa tuzo mbalimbali.